Mbunge wa Jimbo la Kilwa Kusini Selemani Bungara maarufu kama Bwege pamoja na baadhi ya wanachama wenzake wa chama cha wananchi CUF wanashikiliwa na polisi mkoani humo, na huku kukiwa na taarifa kwamba huenda wakapandishwa mahakamani muda wowote kuanzia hivi sasa. Tunaungana moja kwa moja na John Kasembe kwa njia ya simu akiwa eneo la mahakama hivi sasa. Kasembe, pengine taarifa gani ulionayo muda huu juu ya kushikiliwa kwa Bwege pamoja na wenzake?
Ni kweli leo inapata siku ya tatu tangu wa mbunge wa jimbo la Lindi la Kilwa Selemani Bwege pamoja na Mbaraka Maharagande, naibu mkurugenzi wa habari na uenezi wa CUF, akiwa na ndugu Abu Mjaka, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa, walikamatwa wakiwa katika uzinduzi wa kampeni. Kama tunavyojua kuna kata tano zinafanya uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa.
Ndio.
Wamekamatwa na hii leo wametolewa wilayani Kilwa, wameletwa hapa mkoani Lindi, na hapa tunapoongea nipo katika mahakama ya mkoa na wilaya ya Lindi ambao watuhumiwa hao wanatarajia kufikishwa hapa ili kuweza kujua taratibu gani na makosa gani wanaweza kushtakiwa nao. Na mpaka tunafuatilia swala hili bado haijajulikana kwamba hao wanatuhumiwa na kosa gani. Hivi ninavyoongea, mheshimiwa, hao watuhumiwa ndio wanaingia mahakama ya wilaya ya Lindi.
Ukiwa katika eneo hilo, pengine nini ambacho unakishuhudia zaidi, kwa maana ya kwamba pengine watu wa wenzake wa chama cha CUF wamejitokeza kuja kujua kinachoendelea ama kujiandaa kwa lolote litakalotokea mahakamani hapo?
Ya, kwa mujibu wa viongozi wa CUF ambao wako hapa, baadhi ya madiwani na viongozi wengine, taratibu za dhamana tayari zimekwisha kamilika kuweza kuwadhamini hawa viongozi.
Kasembe, asante sana. Huyo ni mwenzetu John Kasembe tukizungumza naye moja kwa moja kutoka huko Lindi akifuatilia kukamatwa kwa mbunge Bungara maarufu Bwege pamoja na wenzake wa chama cha CUF, ingawa mpaka sasa haijaelezwa wazi nini ambacho kinafanya washikiliwe, lakini inafahamika kwamba walikamatwa wakiwa katika moja ya kampeni za uchaguzi mdogo wa kata.